Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika nchi ya Rwanda katika jiji la Kigali, basi ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya El Merreikh kutokea katika nchi ya Sudani dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, ambapo magoli haya yameweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kutanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeufanikiwa kuutazama mchezo huu wa Yanga Sports Club na El Merreikh, hebu tuambie katika eneo la comment, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu? Je, ni mchezaji Clement Mzize, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli Mpia, Kennedy Musonda ama ni nani ameweza kukuvutia katika mchezo huu? Kama umeyapenda matokeo ya Young Africa, hebu like video hii kisha tuende sawa. Fahamu mchezo umeweza kumalizika kwa Yanga kushinda goli 2-0, ambapo mabao yalipatikana katika kipindi cha pili katika dakika 60 kupitia kwa Kennedy Musonda, huku bao la pili la Young Africa limeweza kupatikana katika dakika 79 kupitia kwa Clement Mzize, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Young Africa wameweza kuiadhibu El Merreikh ya pale nchini Sudani kwa magoli 2-0. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona mashabiki wameweza kuvutiwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na wachezaji wao. Ikumbukwe kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kilianza golini, alianza Djigui Diarra namba 2, akaanza Yao Tolo huku namba 3 ni Joyce Lomalisa, namba 4 akaanza Ibrahim Abdullah Bacca, huku namba 5 ni Dickson Job na namba 8 akaanza Aucho, huku namba 6 akicheza Mudathir Yahya. Katika eneo la namba 10 alianza Pacome Zouzoua, fundi wa mpira huyu, huku namba 9 akianza Clement Mzize, Stephane Aziz Ki akianza katika eneo la namba 10 na Max Nzengeli Mpia akianza katika eneo la nambari 11. Na kikosi hiko kiliweza kuanza na matokeo ndo kama hivyo, Yanga wakaweza kuiadhibu Al Merreikh magoli 2-0. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuyapost matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata, kisha kwa chini shirikisho hili likaweza kuuliza kwamba kutokana na matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata katika mchezo huu wa kwanza, je, unaiona Yanga ikiweka rekodi ya kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Hilo ni swali ambalo CAF wanaliuliza kwa wananchi. Je, Yanga watafanikiwa kuvunja rekodi ya kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Sasa kwenye chaneli yetu tunakuachia wewe mtazamaji utuambie na ulijibu swali la CAF. Je, ni kweli Yanga watakwenda hatua ya makundi? Kama unaamini Yanga atakwenda hatua ya makundi, comment hapo katika eneo la comment, Yanga watakwenda makundi. Kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania. Ikumbukwe katika ligi ya mabingwa barani Afrika tunawakilishwa na Yanga Sports Club sambamba na Simba Sports Club, ambapo Simba wao wameweza kutoa sare ya goli 2-2 katika mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Pader Nomside. Kumbuka kwa sasa mchezo mwingine unaosubiriwa na wakilishi wetu katika mashindano ya CAF ni klabu ya Singida Fountain Gate ambao watakwenda kukutana na Future nchini Misri katika mchezo wa kuwania kutafuta tiketi ya kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika.